Naam, nimeweza kusogezea sehemu tano za kawaida za kumpapasa mume au mke akiwa amevaa nguo akalegeza macho kwa huba. Epuka kufanya kwa mke wa mtu au kwa mume wa mtu, atakuganda upige. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna sehemu tano ambazo ni za kawaida kabisa kwa mwanaume au kwa mwanamke, hata kama atakuwa amevaa nguo ukampapasa kidogo, ni rahisi kuweza kupata nyege, kwa sababu asilimia kubwa hizi sehemu wakati unapokuwa unafanya mapenzi wengi huwa hawazipapasi, aliyopelekea kuhifadhi nyege. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi sehemu hata kama mwanamke au mwanaume atakuwa amevaa nguo, ni sehemu ambazo zinaleta hisia kali sana. Kwa hiyo hakikisha unazifahamu ili uwe unafahamu kwamba kama sio mke wa mtu unaweza kumpapasa akakupa kitumbua atake astake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Sehemu ya kwanza, shingo. Ukipitisha kidole katika shingo ya mke au mume, lazima anyegeke kutokana na msisimko atakaopata kwa kupitisha kidole au kwa kupitisha yani hususan anaweza kusema kidole. Ukimpapasa katika sehemu ya shingo, asilimia kubwa hii sehemu mwanaume au mwanamke anapokuwa anafanya mapenzi wengi huwa hawaipapasi. Kwa hiyo hali hiyo huhifadhi nyege. Kwa hiyo kama wewe utampapasa katika hiyo sehemu, hata kama atakuwa amevaa nguo, ni rahisi kuweza kupata nyege. Na pia sehemu nyingine, mashavu. Hapa 100% sisi wabongo huwa tuna nyege katika hii sehemu. Hivyo ukipitisha mkono kwa mke au mume kwa kumpapasa hayo mashavu, lazima mtu abaki amepigwa na butwa ya nyege. Ni muhimu sana kujua kwamba hii sehemu asilimia kubwa ya wabongo wengi huwa hawapapasani katika mashavu au hawanyonyani katika mashavu. Kwa hiyo hali hiyo katika sehemu ya mashavu ni sehemu mojawapo pia ambayo inaweza ikaleta nyege kwa mwanamke au kwa mwanaume hata kama atakuwa amevaa nguo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni sehemu ya kawaida, lakini ni sehemu mojawapo kubwa au ni sehemu ambayo inaweza kumfanya mtu akanyegeka kwa kumpapasa. Na pia sehemu nyingine ni nywele. Nywele hususan mwanaume au mwanamke, 90% ya wanaume au wanawake wanapokuwa wanafanya mapenzi huwa wapapasani katika nywele. Kwa hiyo hali hiyo, endapo kama mwanaume ukampapasa mwanamke au mwanamke akampapasa mwanaume katika sehemu ya nywele, ni sehemu mojawapo hata kama mwanaume atakuwa amevaa nguo au mwanamke atakuwa amevaa nguo, ni sehemu ambayo inaweza kumfanya mwanamke akasisimka au mwanaume akasisimka. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ni ya kawaida, lakini inaweza kumfanya mtu akaweza kusisimka. Na pia sehemu nyingine, mikono. Kumbuka sio viganja, nimesema mikono. Ukimpapasa mke au mume sehemu ya mikono, lazima asisimke kutokana na nyege kujificha katika sehemu hizo. Ni muhimu sana kujua kwamba mkono wa mtu au mkono mwanaume au mwanamke wanapokuwa wanafanya mapenzi, mara nyingi hizi sehemu wazipapasi. Kwa hiyo hali hii hupelekea kuhifadhi nyege katika hizo sehemu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utampapasa mwanamke hata kama atakuwa amevaa nguo au mwanamume, ni rahisi kuweza kupata nyege. Na pia sehemu nyingine ya mwisho, masikio. Hii ni sehemu ukimpapasa mwanaume au mke au mwanamke, ni muhimu sana kujua kwamba hii ni sehemu ambayo inaweza kumfanya mwanamke akasisimka zaidi. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo hata kama mwanaume anakuwa anafanya mapenzi au mwanamke huwa mpapasi au wapapasani katika hizo sehemu. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, na pia unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo zaidi na video mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili uweze kupata hizi video. Asante na karibu.